Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya Instagram ya Zari Boss Lady kaweza kumjibu Zari the Boss Lady baada ya Zari bwana, mara ya kwanza nimekwambia mwaliko wa Zari Boss Lady kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kuhudhuria kwenye Zari's All White Party ambayo itafanyika kesho kutwa tarehe 16 Disemba hii huko Uganda. Mwaliko ule bwana Zari aliweza kuposti kwenye Snapchat yake, lakini kwenye Instagram alikuwa hajaposti, na Tanasha Donna Oketch pia kwenye Instagram hakuposti, bali aliposti pia kwenye Snapchat yake. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni kwenye Snapchat, lakini kwenye Instagram Zari Boss Lady bwana ndo kaposti leo, na Tanasha Donna Oketch bwana naye pia akaja akamjibu hapa Zari Boss Lady baada ya Zari kuwa ameposti huo mwaliko wa Tanasha Donna Oketch pamoja na mastaa wengine kwenye Zari's All White Party, unaona bwana, ambayo itafanyika kesho kutwa huko Uganda. Na hapa Tanasha ndo yuko kwenye bango, lakini pia Slick yuko kwenye bango, Karole atakuwepo ndani ya nyumba, Zuli Tams atakuwepo ndani ya nyumba, Pallaso atakuwepo ndani ya nyumba, DJ Lito ndani ya nyumba, Fantana ndani ya nyumba na watu wengine kadha wa kadha. Sasa Tanasha bwana, baada ya kuona Zari Boss Lady kaweza kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kumwambia kwamba hao wote jamani watakuwepo kwenye Zari's All White Party ambayo itafanyika Jumapili Disemba 16 2023, hasa kwamba katika ukumbi wa Nonive Kampala. Hasa kwamba so hakikisha kwamba unapata tiketi yako, akaweka pale email website ya kupatia hiyo ticket, lakini pia kama akasema kama hivyo kama hautoweza basi unatakiwa upige au tupigie kwenye simu ili uweze kujipatia meza pamoja na tiketi zingine. Sawa kwamba tiketi bado zipo, tiketi bado zipo za kutosha kabisa Uganda, na hapo watu ambao wamesapoti ni Belea Uganda, lakini pia ni hawa wanajiita ni Talent Africa Group, lakini wao pia wamesupport na Official Belea pia wamesupport hii part. Unaona bwana, so anasema kwamba you might call it a part but I can call it a therapy, kwamba bwana wewe unaweza kaita part lakini mimi naita therapy. Akaweka emoji ya champagne na akaweka emoji ya pombe na akaweka emoji ya bendera ya Uganda. Tanasha akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba looking forward, akaweka emoji ya love na love tena, looking forward, akaweka emoji ya love na love tena. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba why don't you post anything? Huyu akaja akasema isha posti jamani kwenye mitandao mingine, kwa sababu kwamba unapenda sana kutumiwa vibaya Tanasha, unapenda sana kutumiwa vibaya Tanasha. Anasema hebu fungua macho yako, open your eyes. Anasema kwamba kwa akina Dangote wanakutumia pia, na kwamba kwa akina Dangote walikutumia na wakakutupa wakakudump. Sasa hivi tena unatakiwa unaanza kutumika na Zari Boss Lady. So watu wanamwambia Tanasha ni anatumika, takiwa afungue macho yake. Yakaja akasema kwamba lots of love, baby girl. Yakaja akasema kwamba it's her being used not you, kwamba ni yeye anayetumiwa na sio wewe. Yakaja akasema very very true. Yakaja akasema go advise your mom and your entire clan. So yeah, hawa ni mashabiki wa Zari Boss Lady, nadhani pia ni mashabiki wa Tanasha. Wameweza kumkatalia huyu aliyesema kwamba Tanasha anatumika, anatakiwa afungue macho yake na aone kwamba hawa watu ni wanamtumia tu kuweza kujiingizia kipato chao wenyewe. Yakaja akasema, nasema people at the top be collaborating but not hating. Sema kwamba love this. Yakaja akasema pia kwamba kuna wadau wana type na kufuta. Anasema kwamba haya, mkimaliza njooni tusome comment hapa. Yakaja akasema kama vile unanisema mimi yani. Yakaja akasema pole aisee, tuendelee tu kusoma comment. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba nimeshindwa hata kutype. Yakaja akasema kwamba Anasemaje Zari? Huyu ni Swanky Jerry. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni fundisho kubwa sana kwa wanawake wote duniani. Sawa kwamba wewe ni moja kati ya mamilioni ya wanawake, Mungu akubariki sana. Huyu akaja akasema na Tanasha pia yupo, anasema huna haya kwamba huna baya Mama T. By the way, kuna kijimvua mvua fulani hivi kinanyesha, lakini si mbaya. Huyu akaja akasema kwamba why Tanasha Donna Oketch hajaposti hiki kwenye page yake nowadays, lakini ameshaposti kwenye Insta, kwenye Snapchat yake kwa sasa kwamba Zari is more than mature, sawa kwamba a good example to others. Yakaja akasema pia kwamba hii imeenda, anasema kwamba hapo tu ndipo nakupendeaga Zari, yaani wewe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu kwamba wacha wambea wanyoshe. Yakaja akasema ila huyu mwanamke bwana ni mwanamke wa biashara. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema hivi nishaga kwambia kiasi gani na kuadmire Zari Boss Lady. Anasema kwamba wewe ni kati ya wanawake wachache duniani. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch making noise without making noise. Okay. Yakaja akasema Zari Boss Lady Zarina please. Anasema kwamba announce it again and again na uongeze sauti. I love you, I respect you mom. Yakaja akasema unasema Zari ni kiboko, yani mpaka waseme. Yakaja akasema bado hamjasema mpaka mseme, huyu ndio Zari bwana. Yakaja akasema yani mpaka mseme, kwa sababu kwamba wewe ndo mwanamke wa kwanza Afrika kufanya neno hili. Anasema the boss lady, anasema kwamba ukawe fundisho kwa wanawake wote. Yakaja akasema wewe ni zaidi ya wanawake matured. Yakaja akasema Zari, anasema uishi sana isee. Anasema kwamba wewe ni mfano wa kuigwa na unahitajika sana duniani, watu wengi waweze kujifunza kupitia wewe. Zari Boss Lady na kuelewa sana isee, natamani ni kufollow ni kwamba natamani ni kufollow kila siku. Anasema shida kufollow ni mara moja tu. I love you, I love the new Zari.